Hujambo, karibu Septemba 17, 2024. Hii hapa Zamaradi TV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Tunayo mengi hapa ya kukukaribisha pia kuyafahamu kupitia hard copy sasa 15 kwa dakika hizi 30, ambapo leo itakuwa ni hard copy rasmi kabisa ambapo tutakuwa tunazungumza na mgeni wetu hapa studio. Tuna nini tunataka kuzungumza? Nitakukaribisha sana uweze kuyakaribia hayo ili niweze kuzungumza na wewe kuhusiana na haya ambayo tutakuwa tunayazungumza leo. Karibisha kupitia hard copy. Jina langu Malik Mansuri, hii ni channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam sasa 15. Nimekudokeza kwamba kutakuwepo na mgeni hapa kwa ajili ya mazungumzo maalumu ambayo tutakuwa tunazungumza hapa kwa pamoja, na miongoni mwa mada ambazo zimekuwa ni jambo kubwa ambalo linazungumzwa sasa hivi duniani kote ni nguvu alionayo kijana, nguvu alionayo msichana katika kuleta mabadiliko hapa duniani. Kwa hiyo wanawake na wasichana wamekuwa na nguvu kubwa kabisa katika kuhakikisha kwamba mabadiliko kwa namna yoyote yanatokea duniani. Kwa hiyo ukimwezesha msichana, akiwezeshwa mwanamke, basi mabadiliko yana uwezo wa kutokea hapo. Na mimi nikaamua kukaa hapa, kuketi pamoja na mkurugenzi kutoka taasisi ya Shirazi Foundation ambaye tutakuwa naye hapa kwa ajili ya mazungumzo, lakini pia ni waandaaji wa kampeni mbalimbali za kusaidia vitu mbalimbali. Nakumbuka yeye mwenyewe atakuja kuvizungumza hapa kwa ukubwa kabisa, lakini wamekwisha kuandaa kitu kinaitwa kigoda cha wasichana kama kampeni, lakini zaidi ni kwa namna ya kumjenga msichana na kumwezesha kuweza kusogea mbele zaidi. Ninaye Rahma Riyadh Kisuo, karibu sana.
Shukran sana.
Karibu sana Rahma.
Thank you.
Mimi nimekufahamu na nimekutambulisha hivyo, lakini wewe una uwezo wa kuzungumza zaidi. Hasa watu wakimtaja Rahma Riyadh Kisuo wamtambue zaidi kama nani?
Rahma Riyadh Kisuo. Okay. Ukisikia Rahma Riyadh Kisuo lazima ujue empowerment. Yani mwezeshaji. Tukisema mwezeshaji, not necessarily financially, lakini mwezeshaji, yani as a bridge. As a bridge kwa ajili ya vijana, mwezeshaji wa vijana katika maana nyingi, lakini hasa maana kubwa ni ya maendeleo, ya kumfanya kijana aendelee, awe wa kike ama wa kiume.
Awe wa kiume.
Kwa hiyo Rahma Riyadh Kisuo nijulikane kama mwezeshaji, mwezeshaji wa maendeleo ya vijana ama ya kijana wa Kitanzania.
Mtu anabaki kutaka kujua background yako imetokea wapi mpaka tunafika kwenye Shirazi Foundation. Mnafikiria nini? Mlikuja kutatua changamoto ipi?
Okay. The main mission ya Shirazi Foundation ni kwamba tumejicommit ku serve the community. Ku serve the community in many different aspects. Inaweza kuwa as much as okay, kujicommit ku serve the community inaweza kuwa kwa maana nyingi, kuweza kumshika mkono kijana, kuweza vile vile kujiengage na community kwa ajili ya maendeleo ya community, kuweza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na mambo ya kiafya, kuhusiana na mambo ya kimaendeleo, kuhusiana na mambo ya kijamii, as well as mambo ya kiuchumi. Hiyo ndio hasa mission ya Shirazi Foundation, ni kuserve the community, ni kujiengage na community ya Kitanzania.
Ni kusema community. Ambapo sasa kwa picha kubwa mligundua kuna tatizo gani ili sasa tuweze kuisave hiyo jamii kutokana na hilo tatizo?
Tatizo tukisema tatizo it's a broader concept, is it?
Concept.
Matatizo ni mengi, changamoto ni nyingi, umenielewa vizuri. Kwa sisi kama Shirazi Foundation tunaangalia wapi tuna tatizo kwa muda huu, kipaumbele chetu ni nini, tunalifanyia kazi. Kwa mfano, na kutolea mfano, kwenye kipindi cha Muungano, Shirazi Foundation tuligundua kwamba vijana wengi wa Kitanzania hatujui kuhusiana na Muungano. Tunajua kuhusiana kwamba tu Muungano ni mbaya ama ni kuna negativity za Muungano A, B, C, D, E, F, G. Lakini kwa bahati nzuri hakuna kitu ambacho kina sehemu moja tu. Vitu kawaida ya vitu vinakuwa vina sehemu mbili, nzuri na mbaya. Kwa hiyo kama tunauzungumzia Muungano negativity, lakini mbona hatuzungumzii positivity? Ndio tukaja na Muungano Plus.
Muungano Plus.
Exactly. Kwa hiyo sasa tumeona tatizo kwenye jamii ni kwamba vijana wengi hawaujui Muungano. Sisi tumeona hiyo ni opportunity ya kuweza kutoa elimu ya Muungano kuhusiana na mambo chanya ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Umeona hiyo changamoto ya kwanza, umenielewa vizuri, imesolviwa na kampeni ya Muungano Plus.
Ya kwanza ambayo imesolviwa na kampeni ya Muungano Plus. Okay.
Tuna kampeni nyingine, let's say kigodo cha wasichana. Sisi hiyo ni gender equality kidogo, tumebase kwa mtoto wa kike.
Tumegundua Tanzania tuna opportunities nyingi sana, fursa za kutosha. Yani I believe ndani ya Tanzania hatuna tatizo la fursa, ziko nyingi, ziwe za kiuchumi, kijamii ama kisiasa, lakini tuna tatizo la accessibility, jinsi ya hizo fursa kutufikia sisi.
Kuzifikia, kufikiwa.
Exactly. Hapa ndio changamoto. Kuna taasisi nyingi za kimataifa, mashirika ya kimataifa, embassies, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wao ina fursa. Karibia taasisi 8 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zinatoa mikopo kwa vijana 8, lakini tunazojua ngapi? 2, TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI na Wizara ya Kilimo. Kwa hiyo pointi yangu, hatuna tatizo la fursa, tunazo nyingi, lakini tatizo la accessibility. Sasa kwa tatizo la accessibility hapo inaweza kuwa ni attitude, sisi kuzendea hizo fursa, ama lack of information, au labda yes, ama nepotism hapa katikati.
Uhaba wa taarifa.
Kwa hiyo sisi tumeona hii ni changamoto. Sisi kama taasisi ambayo tumejicommit ku serve the community, tumeona tuitafutie solution, na ndio hence Kigoda cha Wasichana. Tunakutana kwa pamoja sisi beneficiaries, walengwa, lakini vile vile youth stakeholders development, yani wadau wa maendeleo ya vijana, as well as decision makers ambao nazungumzia hapo leaders na watu wa staili hiyo. Tukutane kwa pamoja tuone hii changamoto tunaimaliza vipi. Hii changamoto ni kubwa, ni kama iceberg, very big. Lakini naamini taratibu tutatafuta mwarobaini wa tatizo.
Tafuta mwarobaini wa hilo tatizo. Haya ni Rahma Riyadh Kishuo. Nadhani hapa tumeshapata picha kidogo Shirazi Foundation inajihusisha na kampeni za aina gani? Hizo ni hizo tu pekee.
Tunafanya na charities, tunafanya charities a lot of it.
Okay.
Tena katika mambo ambayo tumeyafanya zaidi Shirazi Foundation nafikiri ni charities. Tunarudisha kwa jamii kupitia kupeleka support kwa vijana, I mean kwa wajane. Tumetoa hapa Mei, mapema Mei tulipeleka misaada kwa vijana, japo hatukupublish hiyo, lakini vile vile tuna big big platform inaitwa Taarab with Dina. Tunarudi kidogo kuenzi muziki wa taarabu, muziki wetu, lakini vile vile kwenye hiyo Taarab with Dina Charity Night tunarudisha kwa jamii. Kwenye Taarab with Dina tumerudisha kwa jamii karibia mara tatu. Mara ya kwanza tumeenda Amana Hospital, tulifanya Dar es Salaam Serena, tukapeleka delivery tools. Mara ya pili tumefanyia Zanzibar, na tuna ujenzi wa vyoo Pemba katika shule tatu, lakini vile vile last year tena mwaka 2023 tumefanya tena Serena Dar es Salaam, na tulifanikiwa kupeleka sanitary supplies gereza la wanawake Segerea pale, tuliwapelekea vifaa vya usafi. Naam.
Sasa mnatumia vigezo vipi kupima kwanza mafanikio ya hizi kampeni ambazo zote mmekuwa mmeenda nazo? Kwanza tukianza na hizi ambazo mmesema kabla tujafika kwenye kigoda cha wasichana, mnatumia tools zipi kupima kwamba bana kwenye kampeni hizi sisi tumefanikiwa kwa kiwango hipi?
Cha wasichana exactly.
Ni tools zipi zinawaonyesha kabisa nyinyi kwenye kampeni hii mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Okay. Uzuri wa sisi kila tunapofanya campaign tunafanya na tunaandika na report kuona tumefanya nini, wapi na wapi tulipofikia. Kupitia Muungano Plus tumeweza kutoa elimu kwa vijana, kwa sababu tulipata hadhara ya vijana 200, sio kidogo kwa kuanza, lakini vile vile tulitumia social media kufanya engagement zaidi kwa vijana. Kwa kampeni hiyo kwa kwanza tulifikia hapo, si pakubwa sana, lakini naamini kwa mipango ambayo tuliyojiwekea, tuna mipango mizuri sana ya kuweza kuifikisha hii kampeni mbali zaidi. Kwa hiyo tunapima kupitia engagement zetu za social medias, lakini vile vile wahudhuriaji, tunaona wahudhuriaji wangapi wamepata elimu kwenye makongamano yetu wanapohudhuria na kadhalika. Naam.
Ikiachia hapo, kuna labda implicability yoyote ambayo imetokea mara baada, athari yoyote ambayo imetokea baada ya kufanya hicho? Kuna athari, yani unaona kabisa huyu ameendelea kutokana na hili.
Kwenye Muungano Plus sina cha kusema mengi, lakini kwenye Kigoda cha Wasichana nina mengi ya kusema.
Mipango endelevu. Tuna mengi ya kuzungumza.
Exactly.
Tuzungumze kigoda cha wasichana kwa ukubwa.
Naam. Kigoda cha Wasichana is a very big platform, honestly. Wakati tunafanya na timu yetu sikutegemea kama itakuwa this big. Tulifanya mara kwanza JNICC pale Dar es Salaam, tarehe 1 Oktoba 2023 ndio ilikuwa launching ceremony. Tulikuwa na vijana 1100 kitu kama hicho. Na katika kampeni ambayo ilituletea mafanikio ni hiyo, kwa sababu kupitia platform ya Kigoda cha Wasichana tulikuja na solution sisi kama taasisi kuanzisha, tulijiengage na digital platform. Kwa hiyo tumeanzisha application inaitwa Ajira Kada.
Umenielewa? Kwa sasa hivi bado ni website, soon to be application. Ipo, unaweza kuiangalia www.ajirakada.co.tz. Lengo la Ajira Kada ni kuzigrab hizi opportunities from the stakeholders na kuziweka in one spot. Leo mtoto wa kike kama ana interest na kitu ama na opportunity anaweza kuingia na kuapply. Na kupitia hii platform yetu ya digital tumeweza kuwapeleka wasichana 23 vibaruani. Hiyo ni big impact.
Wasichana 23.
23 vibaruani, 23 katika kada mbalimbali, sheria, journalism, secretary na internships. Yes.
Hayo ndio mafanikio ya kwake.
Hayo ndio mafanikio, yes.
Wazo lilitoka wapi exactly kutengeneza, mbali na hizo changamoto ambazo umeziona, lakini nini kilikupa, kinawapa au kiliwapa hiyo hamasa ya kutaka kutengeneza hicho ambacho unataka kutengeneza?
Mi naamini Tanzania tuna kama as I told you, tuna fursa nyingi. Na kwa bahati mbaya vijana wengi hawaoni direct involvement yao na serikali at all. Wao wanajua tu indirect. Tukisema indirect nao tunaelewana ni social services, hospitals, infrastructure, schools, etc. Vitu kama hivyo, huduma za kijamii. Lakini ile connection ama uhusiano wa serikali na msichana moja kwa moja, watu wengi huwa hawauoni. Umenielewa eh? Na kwa namna hiyo mtu anakuwa hana interest na mambo ya kiserikali. No, sijui umenielewa vizuri. Ila direct involvement kati ya serikali na mtoto wa kike ndio vitu kama hivi, fursa. Kwa sababu vitu kama infrastructure ni services, lakini hapa nazungumzia opportunities. Sijui umenielewa?
Oh, sawa.
Kuna tatizo kati ya services na opportunities.
Na opportunity.
Kwa hiyo kitu kama services ni indirect, lakini direct relationship kati ya serikali na msichana ni opportunities.
Anafaidikaje kutokana na fursa ambazo
Anafaidikaje kutokana na fursa ambazo serikali wameziset? Umenielewa vizuri? Ndio vitu kama mikopo. Let's say mikopo. Wizara ya Maendeleo ya Jamii imekuwa ikipewa mikopo tangu mwaka 2002, inaitwa WDF, Women Development Fund. Kwa hiyo hiyo mikopo ni mlengwa ni nani? Mwanamke.
mwanamke, msichana
Mlengwa ni nani? Msichana. Kwa hiyo hiyo mikopo leo ukimpa msichana, hiyo ni direct involvement kati ya serikali na msichana.
na msichana, ambao kimsingi kuna uhaba wa taarifa, wasichana wenyewe hawazipati.
Kwa hiyo sasa naona kama eiwa, exactly.
Tuzungumzie hapo kwenye taarifa na uhaba wa hizo taarifa. Unadhani kwa nini kumekuwa kuna ugumu sasa wa hizi taarifa za fursa na opportunities kama hizo kuwafikia sio tu vijana, lakini imekuwa kwenye makundi tofauti tofauti? Kuna changamoto gani ya ambayo ipo hapo katikati unadhani tunabidi tuisolve kwanza ili taarifa zianze kuwafikia directly hawa walengwa wa makundi yenyewe husika?
Labda opportunities zinapofika unajua opportunities zinakuja na policies, kwamba hii ni kwa ajili ya agenda, labda kwa ajili ya wanawake au kwa ajili labda kwenye policies zao hawana kipaumbele cha kutoa taarifa, labda hiyo ni opinion yangu, labda sijui, na sijui pia kwa nini hawana kipengele cha kuzipush na kuwapa taarifa vijana, ama ni attitude, labda sisi wasichana ama sisi walengwa, labda vijana, labda hatuzitafuti pia, yote yanawezekana.
Ni kwamba hatuzitafuti.
Kwa hiyo kusema kweli hatujui ni nini what's going on, hatujui tatizo, mzizi wa hili tatizo ni nini, na sijui kama tutaweza kulitatua kama hatujui mzizi wa hili tatizo, lakini tunajua kwamba kuna lack of information, tatizo hili hapa ndio tunalihitaji kulisolve na tunapambana. Yes.
Sasa 15 hard copy hii ni Zamaradi TV channel namba 413 kwenye kisimbuzi cha Azam. Niko na Rahma Riyadh Kisuo, mkurugenzi wa taasisi ya Shiraz Foundation. Tuko naye hapa kwa dakika hizi, tutakuwa tuna mazungumzo hapa pamoja kama yalivyo dhahiri halisi, na hivyo ndivyo yalivyo. Yanaitwa hard copy. Mimi ni Malik Mansur, back here. Tumerejea na tuko na Rahma Riyadh Kisuo, tunazungumza kuhusu kigoda cha wasichana. Mkurugenzi huyu wa Shiraz Foundation, foundation ambayo imekuwa ikijihusisha na utatuzi wa changamoto mbalimbali kutoka kwa makundi ya vijana. Wenyewe wanasema ni wawezeshaji. Mwezeshaji.
Alafu kuna swali lilikuwa sijakujibu vizuri, lile ili wazo limetoka wapi? Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kama tulivyojidefine, sisi ni wawezeshaji ama niseme problem solvers, au niseme sijui tuseme sisi ni daraja, I don't know, lakini kati ya hapo.
Wawezeshaji.
Kwa hiyo sisi, mimi nitakwambia ukweli Mansuri, mimi nina nafasi, namshukuru Mungu ya kusema kwamba naweza kujipambania na nikafikia sehemu.
Ya kusema unaweza kufanya jambo moja mbili vikatokea.
Lakini hapa ninaowapambania ni watoto wa kike ambao hawawezi kufika sehemu.
kama tu hawajashikwa mkono. Kwa hiyo mi nafikiri naguswaga na matatizo ya watu wengine sana, kwa sababu mimi ukiniambia kwenye position yangu naweza kujipambania nikafika, lakini nawaza hawa wengine ambao wamekusudiwa, mbona hawapati? Mbona hawafikiwi? Hii ndio inayonisukuma hasa mimi kuweza kupush.
Mbona huku niliko niko peke yangu? Yaani ukienda kwenye mikopo unajiona uko mwenyewe.
Yes. Na siwaoni wale ambao wamekusudiwa, wale wa chini wale, kama wanafika. Mimi naweza kufika, nashukuru Mungu, na push naweza kufika, lakini hawa watapushiwa na nani?
Mashallah.
Mimi naweza kumshika mkono, naweza kupanda, naweza kuruka, lakini na hawa, hiyo ndio inayonisukuma.
Itakuwaje?
Sifanyi kwa sababu zangu binafsi, nasema tena, nafanya kwa sababu naguswa na matatizo ya watu.
Sawa, tuiangalie mipango ya Kigoda cha Wasichana kwa kuifikisha kwenye sehemu nyingine. Kwa sababu kwa bahati nzuri sana nafikiri imefanyika mara moja Dar es Salaam, eh?
Naam. Dar es Salaam, yes.
Kuna mikoani huko.
Exactly.
Sehemu ni nyingi pia. Kigoda cha Wasichana kinawafikiaje?
Sasa hivi tumekusudia kufanya kigoda cha wasichana, a very biggest one ever happened, kushinda Dar es Salaam, Zanzibar, tarehe 11 Oktoba 2024. Nyamanzi Dimani. Tumepanga kufanya mwendelezo wa kigoda cha wasichana, lakini hii ni phase ya Zanzibar. Tunakusudia kuwa na watoto 1500 wa kike kutoka Unguja na Pemba. Na makusudio nafikiri mainly ni hayo. Na tuone Zanzibar. Tatizo la Zanzibar nalo ni nini? Umenielewa vizuri?
Mmeshajaribu kuforecast kuona tatizo la Zanzibar ni nini?
Yes, tumefanya research. Tumefanya research yetu ndogo na tume document na itapatikana kwenye mitandao pia na tuweka katika website yetu. Nafikiri tatizo kubwa la Zanzibar ni attitude, kuziendea toward the opportunities. Kwa sababu kule Zanzibar ni labda sema vacancies, opportunities zinaweza zikatoka na zikarudi bila mtu kuapply. Umenielewa vizuri? Na zinatangazwa, lakini mtu wakati mwingine anaona, "Ah, this is not for me." Umeelewa? Ile low self esteem, lakini our culture, mtu anaona, "Ah, this is not important, why would I do that? Ili iwe nini? Ili nipate nini?" Labda they are not ambitious. Sijui umenielewa. Kwa hiyo tuna tatizo la attitude.
Sawa sawa.
Tofauti na labda niseme Dar es Salaam huku kidogo watoto wanakimbizana sana, kule kidogo tuko tuna jongea jongea taratibu, lakini naamini kupitia hizi forums na makelele yetu watoto wataamka na watakuwa sharp.
Taratibu taratibu. Na kwa nini Zanzibar?
Tanzania tukisema sehemu kubwa zaidi tutataja Dar es Salaam, tutataja Zanzibar, visiwani. Kwa hiyo kwanza hiyo ni factor ya kwanza, population. Lakini ya pili ndio tuna ile kampeni ya blue economy,
Okay. Uchumi wa bluu.
uchumi wa bluu. Kwa hiyo kwenye uchumi wa bluu vitu kama hivi pia vinaingia kwa namna moja ama nyingine by default. Kwa hiyo tumeona tuingie kwenye hiyo sera na tuweze kupush watoto wa kike. Naam.
Sasa mna mipango gani mikubwa pia pengine ya kuifanya kampeni hii kwenye miaka michache inayokuja? Tumeangalia namna ambavyo inaweza kukua kupeleka kwenye sehemu nyingine, lakini miaka michache inayokuja tunaiona wapi kampeni ya Kigoda cha Wasichana kutoka Shirazi Foundation?
We are going to be international. Kampeni ya Kigoda cha Wasichana inaweza kuwa ya kidunia. Hii naahidi hapa, inshallah. Kampeni ya Kigoda cha Wasichana inakwenda kuwa international campaign au international initiative for girls. Tutaanza kwa Afrika kwanza, hii region yetu, then later on inshallah tutafanya kwa ajili ya dunia, na hii nafikiri itabusa hata uchumi wetu kwa sababu I mean utalii, na kwa sababu tutaifanyia hapa Tanzania nyumbani. Kwa hiyo tukitaleta wasichana kutoka all over duniani waje hapa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano huu mkubwa kwa ajili ya watoto wa kike. Nikisema watoto wa kike unanielewa, miaka 18 mpaka miaka 35, hapo ndio tunacheza nao.
Sawa sawa. Hapo hapo. Mimi nimeiangalia hapo naona kama ni platform ambayo inakuwa inakutana tu kwa mara chache. Kuna uwezekano wa kuwa na program zozote au kuna program yoyote ambayo inawakutanisha sasa kuwa na hiyo kuwajumuisha, kuwashirikisha wasichana wenyewe mara kwa mara?
Yes, baada ya hii tutakuwa na job interview sessions. I mean job interview training sessions. Tutafanya baada ya kufanya kigoda cha wasichana, moja ya matokeo kwanza ni kupromote zaidi ajira kada ili wasichana wawe aware kwamba kuna mtandao upo kwa ajili yao na upo kwa ajili ya kuzi grab hizo opportunities.
Kuziweka katika sehemu moja. Nikisema opportunities najumuisha mpaka political, hata regulations ambazo labda sisi tunaona hazipo katika favor yetu. Sisi tukiwa kama watoto wa kike tunaweza tukaandika petitions mule kwenye mtandao wetu na wasichana wanaweza wakachangia. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo moja ya matokeo ya Kigoda cha Wasichana, tukutane mara kwa mara. Kwanza hii ni promotion ya Ajira Kada, lakini tutafanya trainings za job interview na job application, kutoa elimu kwa watoto wa kike kwa makundi sasa. Hii imetokana na Kigoda. Sasa tutaendelea kutoa kwa makundi, tutoe elimu kwa watoto wa kike jinsi ya kufanya applications za kazi na interviews, na vile vile na sisi tutawa interview watu ambao tumewafanyia mafunzo. Tutachukua cream safi, tutaiweka akiba. Leo tukitokea nafasi tukiziweka mule kwenye platform yetu, na sisi tutapeleka watu wetu best of the best ambao tumewatoa kwenye trainings, tuwapeleke.
Wa recommend.
Kama tunapeleka, kama wana meet requirement, tutakubaliana na stakeholders kwamba at least kwenye nafasi 12 zitoke kwenye Ajira Kada.
Sawa sawa. Tunazungumza na Rahma Riyadh Kisuo, mkurugenzi wa Shirazi Foundation hapa kwenye Sasa 15 hard copy ya Zamaradi TV channel namba 413, na tumezungumza fursa kubwa ambazo zinapatikana kupitia kigoda cha wasichana. Lakini katika hayo yote tumezungumza sana kuhusu mafanikio, tumezungumza kuhusu target, pengine tunakutana na changamoto kwa kiasi kikubwa. Kuna stakeholders pengine wapo, lakini wengine hawapo, lakini changamoto nyinyi kufanya hiyo yote, kukusanya watu wote inahitaji nguvu kidogo, eh? Changamoto nini?
Changamoto ni support na mashirikiano. Tunapofuata mashirika ya kimataifa, unajua mengi yanafanya kazi na serikali kushinda NGOs, umenielewa? Kwa hiyo mtu anakuambia unajua sisi not necessarily financially. Wakati mwingine hata uwepo wao unaleta chachu kwa wasichana kwamba kama shirika hili limejihusisha na sisi, basi kumbe it's a big deal, natakiwa ni work on this. Hapa tunachofundishwa natakiwa nikakifanyie kazi, kwa sababu kuna heshima unatuletea. Lakini mtu anakuambia sisi huwa hatufanyi kazi na NGOs, tunafanya kazi na serikali tu, kwa hiyo hatutaweza kushiriki. Sijui umenielewa vizuri. Sometimes hizi NGOs, I mean hizi mashirika makubwa ya kimataifa kuna hata kama wakifanya na NGOs, kuna NGOs ambazo wamezichagua wao kwa nafasi zao, sijui kwa vigezo gani. Kwa hiyo NGO ndogo ndogo sisi pia hatutaweza kushirikiana nazo. Kwa hiyo tunapitia vitu kama hivyo honestly, mashirikiano, support kutoka kwa youth development stakeholders. Wengi wao hawatushiki mikono tunapowafuata, lakini tunafanya regardless, we move.
Regardless we move. Nimeipenda hiyo. Sasa mnafanyaje kuhakikisha kwamba jamii sasa inawasupport? Kwa sababu kuna wazazi kwenye jamii, kuna wazazi, tuna wasichana tu, tunawachukua ile kundi la wasichana peke yake. Kuna wavulana wapo, kuna wazazi, makundi mengine ya watu wazima. Haya mnayojumuishaje kwa pamoja kuhakikisha kwamba inaisupport hii changamoto?
Kigoda cha Wasichana, si tunaamini watoto wa kiume ndio ama wanaume ni wadau wakubwa wa mtoto wa kike. Mdau namba moja wa mtoto wa kike ni mwanaume. Mdau namba moja, this is what we believe, kwa sababu yeye ndio mwenzetu. Leo tukigeuka huku yuko yeye, tukigeuka vile yuko yeye, ndio anayetushika mkono kama sisi ambavyo tunamshika mkono, tunategemeana. Kwa hiyo mdau namba moja wa mwanamke ni mwanaume. Kwa hiyo kwenye kigoda cha wasichana wanaume wapo kama wadau na wanahudhuria. Hata kwenye kigoda cha wasichana cha Dar es Salaam walihudhuria. Na wamama, labda niseme mwanamke sasa, labda 35 na kuendelea, huyo hawi tena msichana, si ndio? Anakuwa mama. Okay. Wamama kwetu wanakuwa ni walezi, mdau wetu mwingine. Unielewa vizuri. Kwa hiyo mama ni mlezi na wanakuwepo, wanahudhuria na wao wanasikiliza na wao wanatoa mawazo yao. Kwa hiyo engagement ya wamama ama tuseme mwanamke na engagement ya mwanaume ndio inayotengeneza solution ya haya changamoto za mtoto wa kike. Sijui umenielewa vizuri. Wao kushiriki ndio mafanikio ya initiative ya Kigoda cha Wasichana.
Asante kwa time yako Rahma. Kama unajua chochote la kumaliza hapa, tumalizie kama kuna kitu kimebaki.
Eiwa. Mimi nitoe tu rai, lakini vile vile nitoe hamasa kwa wasichana Tanzania bara, lakini vile vile Tanzania visiwani. Tukutane tarehe 11 Oktoba 2024 Nyamazi Grounds Dimani.
Nyamanzi Grounds.
Mje mhudhurie jamani, kiingilio ni bure na hii ni kwa ajili yenu. Njoo tuzidiskasi changamoto za mtoto wa kike katika kuzifikia fursa zake mbalimbali. Njooni pale tutoe mawazo, tutafika tu mahali. Hata kama tatizo ni 100 tukifanya kwa 7% kwetu hiyo ni ushindi. Kwa hiyo nitoe, wanasemaje, hima hima.
Wito wito, hima hima vijana.
Hima hima vijana, tukutane tarehe 11 Oktoba 2024. Huo ndio wito wangu.
Tarehe 11 Oktoba itakuwa ni siku ya wasichana wa Zanzibar, kitakuwa ni kigoda chao kwa ajili yeah.
Yes. Lakini tarehe 11 ni siku ya maadhimisho ya International Girl Child Day.
Okay.
Hiyo tulisahau, muhimu sana.
Ni maadhimisho ya kimataifa ya siku ya mtoto wa kike tarehe 11 Oktoba.
Ya mtoto wa kike. Naam.
Kwa hivyo msichana wa Zanzibar ana fursa ya kukaa kwenye kigoda hizi kujadili fursa ambazo zinapatikana kupitia maeneo mbalimbali, na yeye kama kijana wa kike akafaidika nazo. Hiyo ni nakala halisi kabisa, si ngumu hii, lakini dhahiri iko ilivyo, ni nyepesi tu kwa kuhudhuria pale tarehe 11 Oktoba.
Toa wito hima hima msichana wa Kizanzibari.
Hima hima msichana wa Kizanzibari, tukutane dimani pale tarehe 11 Oktoba. Asante kwa kutazama hard copy leo ya Septemba 17, imekuwa halisi smart kidogo. Mpaka wakati mwingine tena tukutane tena hapa channel namba 413. Mimi ni Malik Mansur.